Acha mimi nithubutu kusema kwamba niko tayari kukusaidia kuishi na mimi hapa katika mazingira haya.
Umenifanyia nini Komba na kuuliza weye? Usokuwa na haya Komba, usiojua vibaya. Kitu gani umekosa kwangu mimi Komba?
Ardhi yetu ni taka, sio wale wanawake.
Umeshamaliza kuongea?
Niwe nimemaliza, sijamaliza, lakini nakwambia ukweli.
Komba, sikiliza.
Wale wanawake sisi sio ardhi yetu.
Sikiliza, usitaki kunipanda kichwani. Komba, umeshasahau. Tayari umeshajiona kwamba wewe unaweza kuongea mbele ya nyuso yangu sasa. Nyuso ya Saili unaweza kuongea, si ndio?
Mama, una tatizo gani? Mbona upo hivyo? Mama. Mama. Mama, hebu punguza munkari kwanza. Unajua baba atasikia huko. Na hii siri na watu wawili tu, ni mimi na wewe. Hebu shusha munkari mama. Mama, siwezi kukuacha, watu utapa faida huko, tutaibika sisi.
Nachomwomba mjomba wako, harusi aifanye haraka sana, kwa sababu mimi ni mjamzito, ili aibu yetu isije ikafichuka.
Kaka huko unanitusi.
Hamna, mimi nakwambia kweli wewe.
Au kwa sababu mimi naishi katika hichi kibanda chako?
Umekuwa sasa hivi.
Sio kama nimekuwa kibanda chako, kwa naishi katika kibanda chako na kula yako ndio maana unanitusi. Kaka, hayo ni matusi, upasi kuniambia hivyo.
Sikia nakwambia hivi, hiyo tabia nataka iife. Vijana wote sasa wamekuwa tena wanaheshimu kwa
Kama wewe unasikiliza tabia za hapa vijijini, endelea kubaki kusikiliza, lakini mimi nakwambia hivi, hapa kwako mimi nitahama.
Ala.
Nishachoka matusi yako wewe kila siku unangombezesha mimi, nimechoka.
Unaenda wapi?
Hebu niache.
Hem, rudi wewe. Njoo, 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 njoo.
Nimechoka. Matusi ya kisa kibanda.